Harusi ingine tena Nairobi. Hmm? Hmm. Mashosho wamekubali raundi waolewe haraka haraka. Hmm? Maslay Queen wamekubali raundi waolewe haraka haraka. Hmm? Maglabu wamekubali waolewe haraka haraka. Raundi. Hmm? Makunguni wamekubali raundi waolewe haraka haraka. Eh? Maslay Queen wamezunguka kila mahali, wametandikwa, hii kitu imetandikwa, wamepigwa mbuchu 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 mpaka wamesema sasa watafute mtu mmoja kuchapa mbuchu mbuchu. Wamepigwa mambuchu mbuchu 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 kila mahali. Sasa umeamua kusettle. Haya, anaitwanga nani? Kanini au ni Kanene? Kanene Goro go, nini Goro au ni Gogo? Kanene ameolewa. Huwa alikuwanga anatangazanga habari na Kibe. Kibe akatoka akakuja akafanya kazi na Jalango, akakuja anafanya kazi na Obina, na kuna mwingine pia alikuwa anafanya naye kazi, nimesahau jina yake. Mwanamke amekubali kuolewa, sura ako nayo, mili matiti kama chapo, na amechora tatu kila mahali kwa mgongo, amechora tatu hapo ya miti ya Hollywood takataka. Mimi niliwaambia kuoa wanawake ambao wako na tatu ni balaa. Unapelekana wapi? Lengo ya hiyo tatu ni nini? Na mbona anachora tatu? Kwa wanawake ambao wanavaa uchi, unapelekana wapi? Sasa utaenda kuambia vae rinda, wewe utavaa na yeye hivyo. Wanaume kama wanawake imeisha Kenya. Mimi naomba endeni Uganda, endeni Tanzania, tafuteni wanawake huko Rwanda, Burundi. Hao bado wako na heshima. Kenya wanawake imeisha bwana. Wanawake wa Kenya waachie wazungu ambao wanakula wanaume watatu. Wanawake wa Kenya waachie wazungu ambao wanakuja wanaendanga nini? 3 pot, 3 packs, 3 steps, 3 what? Wanakula na wanaume watatu wazungu. Mmoja anaingia kwa mdomo, mmoja anaingia shimo kawaida, mmoja anaingia kwa simu ya kienyeji nini? Kinyesi. Wanawake wa Kenya wacheni wazungu wachafue, wacheni wazungu wakae nayo. Kwa sababu gani? Wanawake wa Kenya hawana tabia. Mimi siwaingilii. Hawana tabia, mavazi hawana, heshima hawana. Wanang'ang'ana na wanaume hapa kufanya kazi 24 hours. Sasa wachani waoane na wazungu ambao pia wanang'ang'ana na wanaume huko kufanya kazi 24 hours. Yeah. Unapelekana na mwanamke Mkenya wapi? Anasema pesa yangu ni yake, pesa yako ni yetu. Sasa angalia, huyu ni wife material. Tuongee ni ukweli. Sasa huyu ni bibi harusi anavaa hivi. Ujue amevaa nguo aenda kulala, ujue amevaa nguo anaenda bafu, ujue amevaa nguo anaenda Koinange, ujue amevaa nguo anaenda swimming pool. Hii sasa ni nguo kuvaa public, unaenda kuolewa ni bibi harusi. Nguo ambayo inaonyesha uchi yako nusu, inaonyesha matiti yako bila inakaa chapo, inaonyesha mgongo yako bila imechora, inaonyesha bila umezeeka. Allahu Akbar, subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa hao ndio wanawake wako Kenya, hao ndio tunaita mabibi, hao tunaita wanawake wetu, hao tunasema, wanasema hao ndio nasema tuwaheshimu. Mtu ajiheshimu hivi, wewe unamheshimu aje? We know we judge people with the mavazi. Binadamu unajaziwa na vitu vitatu vile ambavyo tunaona sisi binadamu. Roho yako hatujui. Sisi tunakujudge bila unaongea, tunakujudge bila unatembea, tunakujudge bila unavaa. Siwezi oa wanawake wa Kenya, afadhali niende Uganda, Tanzania.